Ni kazi ambazo nilikopo sifahamu hapo mwanzo. Nimekuja huku baada ya kutolewa katika mazingira magumu, baba ndo akaanza kunifundisha. Ananiambia unafanya hivi, hichi unafanya hivi. Hivyo hivyo kidogo kidogo hadi mwishoni nikaja kuelewa. Yaani nakupo kipindi cha shule kama hivi, nakupo siku za shule, naenda shule, nikirudi nikipata muda kidogo natengeneza afu narudi darasani nasoma. Na Jumamosi kama hivi ndo natengeneza hivi, muda wa jioni naingia darasani nasoma na wenzangu. Na sio kwamba hichi ni kipaji changu, ni kama ni maisha tu yaliyonikuta kutengeneza hivi vitu. Mimi naambia watoto wenzangu wasikate tamaa. Najua ni wengi wanapitia kwenye mazingira magumu. Hata mimi nilipitia katika mazingira magumu, lakini baba aliweza kunifikia na kunichukua. Wasikate tamaa na waendelee na masomo vizuri. Mimi na Watanzania nawakaribisha wawe na moyo wa kulea watoto kama baba anavyotulea hapa, na tunawakaribisha KIDEP Village. Yaani baba anatulea anatutoa katika mazingira magumu. Yaani kuna mahali mtoto unafika unakuta umeishiwa kabisa, hata shule huwezi kwenda, kiatu kimechanika. Anakuja anakuchukua, mkifika huku unajumuika na wenzako, anakupeleka shule, anakulipia ada, mnakula na anaendelea kutufundisha darasani na vitu mbalimbali. Nitaendelea kuendelezea hii kidogo huku nikisubiria matokeo, na matokeo yakitoka nitaenda shuleni na kazi yangu huku itaendelea huku katika mazingira yetu na mbalimbali kama vile kule tuna.
Kwa majina naitwa Irene John Materu, nipo kidato cha nne katika shule ya sekondari Rau na miaka 16. Katika kituo chetu cha KIDEP Foundation tumeweza kufungua miradi yetu kama vyumba ambavyo wageni wanaweza kuja kulala hapa, na tumeweza kufungua pia sehemu ambapo tunaweza tukauza vinywaji, na hapo ambapo wanaweza kufanya birthday na harusi au vitu vingine vingi. Pia katika vyumba vyetu hivi tunakodisha kwa Waafrika wanalipa 80,000, lakini kwa wazungu wanaweza kutuchangia $100. Hiyo $100 au hiyo 80 ambayo unaweza kuitoa kwa Mwafrika au kwa mzungu inaweza ikatusaidia vizuri katika mahitaji yetu kama kutununulia vitu vya shule, mahitaji ya nyumbani, mahitaji ya kike, ya kiume na vitu vingine kadhalika. Pia mazingira ya huku pia ni mazuri. Katika vyumba hivi kuna hewa nzuri, kuna ubaridi mzuri, na pia vyoo ambavyo ni vilivyo ni vina ubora zaidi. Unaweza ukaenda ukafanya ukaingia pia na kuona vyoo ambavyo vilivyo vimejengwa vizuri, na chumba pia ni kizuri kinapendeza, vitanda vinapendeza. Asanteni, tunawakaribisha Watanzania wenzetu, pia tunawakaribisha wazungu katika kituo chetu. Karibuni sana. Tunajivunia baba yetu aliyetufundisha jinsi ya kutengeneza miradi, jinsi ya kuweza kuinua kipato chetu kama watoto na kuweza kujua vitu mbalimbali kama kupika, fundi seremala, kujenga vyumba, kutengeneza garden, kutengeneza sehemu ya kuuzia vinywaji, pia vitu vingine. Na pia katika shuleni pia naye anatusaidia kwa vitu vingi sana. Huyu baba yetu mlezi anayetulea hapa, na pia hawa Afrika na wazungu wanaokuja kutoa msaada hapa, ni hela ambayo inaipatikana hapa baba yetu anachukua na kwenda kutulipia katika shule zetu. Na washauri watoto wenzangu wajishughulishe katika shughuli mbalimbali kama upishi, kuandaa garden, kuotesha mboga, kutengeneza vifaa kama meza, vitanda na kadhalika.
Majina naitwa Junior, nasoma kidato cha kwanza, ndio katika kituo cha KIDEP Foundation. Tunaomba kuwaelezea kwamba kuhusu katika mifugo yetu hii hapa inatusaidia nini katika mifugo tunapofuga na inatuletea manufaa gani. Mbuzi, kama mbuzi inatusaidia kwanza kupata kipato, tuseme kama tu tukimwambia kama baba yetu mlezi Diomedi kwamba baba, kama leo ni sikukuu tunaomba tuchinje, tule nyama, tunachinja. Na kwamba sisi hapa ni katika mbuzi, kama kwa kuchunga tunapokezeana kawaida, ni ile kupokezeana ili kwa sababu kila mtu yani kwa ushirikiano. Kwa sababu kila mtu tunachinja wote tunakula nyama, yani tunafanya kwa ushirikiano. Kuku Kuku na nao hivyo hivyo wanatupatia nyama, mayai na tunafanya kazi hivyo, inatusaidia hata siku tukisema bana nao tuchinje, tunachinja na tunakula. Sungura nao sungura anatusaidia kwa sababu hata unaweza kuwa ukamfuata hata ukamwambia baba kwamba mimi hapa na tuseme nadaiwa hela ya chakula tuseme 20,000, anaweza hata kuambia kwamba hata chukua sungura wawili hapo kauze. Na anatusaidia pia iko kupata kulipa ada nini, hata na hiyo baba akaona kwamba hata ameishiwa, anaweza tukauza akatulipia. Na pamoja na mbwa, mbwa nao anatusaidia kama hapa hivi kuachia hivi, kama hata kuna hatari yoyote wanasaidia kutoa mahusiano kama kuna hatari.
Kwa Diomed Pascal Msindi, ni msimamizi wa tuseme mwanzilishi wa KIDEP Foundation. Pia ndani ya KIDEP Foundation tuna makao ya watoto ambayo tuseme kituo cha watoto yatima. Pia tunakuwa na shule kwa ajili ya watoto wadogo wale tunaowakuta kwenye mazingira magumu hawajaenda shule over age, tuseme wenye umri uliozidi. Kwa kweli kama nilivyosema mimi niliwahi kuishi kwenye mazingira magumu. Najua what I do, naelewa ninachokifanya. Kwa hiyo katika mazingira niliyoishi nilisaidiwa na watu kuanzia primary mpaka namaliza chuo. Nilikuwa siwezi kwenda shule kwa sababu mazingira kwa tunatoka kwenye familia yalikuwa ni magumu na sikuplani kufanya hiki kitu, lakini nilikuwa nikisukumwa na nafsi ya kuona wenye uhitaji, kuona watoto wenye uhitaji, nikawa na umia, nikiwa nawaza kuwasaidia zaidi. Kweli na historia kubwa sana nilivyoanza. Kama mnavyoona hapa tulipo ni makaoni, na mimi hapa nakaa na familia hapa na watoto wangu na familia yangu na mke wangu na watoto ambao tunawasaidia kuwalea 40. Tuna watoto 40 wanakaa kwenye makao na tuna watoto 38 tunawasaidia wakiwa na ndugu. Wale tunaowaleta na watoto ambao unaona kabisa hawezi kuwaacha kwa sababu wanapitia changamoto kubwa ya maisha. Inabidi sasa walete kukaa nao karibu ili waweze kuwasaidia zaidi. Katika kukaa nao watoto tumekuwa tukikutana na changamoto kubwa wanazokaa na watoto kama mzazi. Ndio maana utakuwa unasikia wakisema baba, wananiita baba, mke wangu ananiita mama. Na wanaishi kwenye mazingira mazuri sana kwa sababu wanaona baba, wanaona mama, hawawazi kuhusu wazazi wale ambao hawana wazazi. Kwa hiyo muda mwingine watoto hawa tunawafundisha vitu vingi mbalimbali waweze kujitegemea. Kwa hiyo muda mwingine nawafundisha sana kufanya kazi za mikono kama mlivyoona, niwafundisha kutengeneza meza, kuhusu furnitures. Muda mwingine nakaa nao nawafundisha, na kwa sababu kikaa nao wanaamka, baba tunataka tufanye hiki, baba tunataka tufanye hiki, na huwezi kuwaacha idle, watoto ni wengi, lazima watengenezee activities. Na pia kama ulivyoona tuna mradi wa kufuga nini, kufuga wanyama mbalimbali. Tuna mbwa, tuna sungura, tuna mbuzi, tuna kuku, na hivyo vitu vyote vimekuwa msaada. Pia kama ulivyoona tulijenga eneo inaitwa KIDEP Village, ni sehemu kama imetengenezwa kama kiculture, ambapo yani mtu anaweza kuja akakaa, akanywa soda, akala chakula, na ile sehemu imekuwa ikisaidia watoto wengi sana kujifunza. Watoto wamejifunza sana kutengeneza zile meza, kutengeneza vitu, kuotesha ukoka, kupanga mawe, kujenga vile vinyumba vya culture. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini nilikuwa nikidonoa polepole na watoto, tukitengeneza mdogo mdogo na watoto, na lengo langu nilikuwa nikitamani watoto wawe active kufanya kazi mara kwa mara. Na pia ile sehemu imekuwa kuwa ya biashara. Kwa sababu gani? Kama ni mtu anaweza kutoka mkoani akasema nataka nilale pale, nipumzike pale ili niweze kulipia ada hata watoto, kwa sababu ukilipa 80,000 kwa night ni muhimu sana. Watoto inawasaidia kwenda shule na wanalipa ada, wanalipa vitu vyote, unakuta ni muhimu sana. Pia pale kuna watu wanaokuja kituoni kusalimia watoto, wanaenda pale wanakaa, wananunua soda, wanakunywa, wanafurahi sana na watoto wanaingiza kipato kuliko kwenda nje kununua. Kwa hiyo kama ile sehemu pia ina kitchen. Kama unavyoona watoto wangu sasa hivi wanaanza kuwalea wakubwa wa kike na wa kiume, sasa hivi ni machef. Wanajifunzia pale kupika, na tafuta chef anayejua kupika vizuri, anakuja anawatengeneza, anawafundisha, anafundisha fundisha hapo, wanazidi kupata ujuzi mkubwa sana kwa ajili ya kujifunza kuwa na maarifa in the future, ili waweze kuwa watu wa maana, wawe na watu wanaweza Kufanya vitu vya maana. Kwa hiyo hizo sehemu mbili, ufugaji na zile nyumba za culture, sehemu imekuwa ikitupa kipato kidogo kwa ajili ya kuendesha kituo na kuendesha na kulipa ada za watoto. Kwa kweli nyuma tulipitia njaa sana, maana sisi hatuna international donor, watu wanaosaidia ni local people wanaokuja mara chache chache, na mradi wetu ile miradi yetu ndio inatusaidia kuendesha hizi kazi tunazozifanya za watoto. Kwa hiyo naomba msaada sana kwa jamii watakayoweza kutuona na kutusikiliza. Wanaweza kutuungisha vitu vingi, kuja kukaa kwenye makao yetu. Kama ni mtu anatoka mkoani kuja Moshi, anaweza kuja KIDEP Foundation, akauliza au katufuatilia kwenye mitandao, ukapumzika pale kuliko kwenda kulala kwenye hoteli. Ukifanya hivyo Mungu atakubariki kwa sababu umefanya contribution nzuri. Na pia chakula kazi unaweza kuja kula chakula ambacho kimetengenezwa na watoto kizuri sana. Na pia unaweza kama unahitaji mbuzi, unahitaji kuku, unaweza kuja kutuungisha. Ni muhimu sana kuwaungisha watoto waweze kupata ada na kuweza kufanya maisha yao yaende vizuri. Kuna kitu huwa najifunza sana na natamani niambie watu wenye vituo. Unajua hizi kazi wengine tunazifanya, lakini kama wengine tumeitwa, unakuta mwingine labda amefanya sijui, lakini kama mimi ni muhimu sana nione watoto na sisi wenyewe tunaweza kuwa na income sisi wenyewe, kwa sababu mimi nyuma sikutegemea mtu yote. Tulipitia njaa sana na watoto, tulikuwa na njaa mimi na familia, tuanza kulea watoto mimi na familia na mke wangu, watoto walipitia njaa, tukawa tunateseka sana, ndipo akili inaanza kuja namna ya kujitegemea. Mimi nawashauri wenye vituo kwa sababu wale watoto wanaokaa kwenye vituo wanahitaji kuwa active, wanahitaji kujifunza vitu vingi, kujua kutengeneza vitu nini na nini na nini, wanahitaji kujifunza. Ila wakitoka pale kwenye mazingira yale, wakirudi makwao, wakirudi kwenye jamii, waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kujiletea income. Pia nashauri vituo wawafundishe wale watoto, wasiwaweke kama idle sehemu moja tu, wawafundishe kutengeneza vitu sana. Na vituo pia wanatakiwa wawe na vitu vya kuwaletea income, ili kwa sababu wazungu wanaweza kuwategemea, nafikiri wanaweza mfano tuseme mfadhili amekufa na una watoto pale na una ndoto nao kuwafikisha mbali. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mnaweza mkarudi nyuma, wanaweza wakarudi nyuma kuendesha kazi za kulea watoto. Kwa hiyo nashauri wenye vituo waweze kuwa na miradi ambaye miradi itaweza kuendesha.